Okay. Sasa ni time ya kuwasikiliza.
Mambo ya wasanii. Wanafunzi oye! Mambo vipi? Mnapendeza. Mpaka nimemiss na mimi kuwa mwanafunzi jamani. Mnasoma lakini kwa sababu kama mnavyotuona hapa jamani, na sisi tulishakuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunapenda wanafunzi kama wasanii wa Kitimtim. Ndio maana leo tukaamua kuja kuwasalimia wanafunzi wa shule hii kwa sababu tumesikia mna discipline. Ni kweli au wamewasingizia? Mna discipline? Basi tumefurahi. Naitwa Pili wa Kitimtim, Pili Kiswaswadu, mke halali Wazunde. Mke halali wa nani?
Makofi mengi kwa Zunde.
Msisahau na mchepuko yuko pale. Msisahau. So sisi kama wasanii wa Kitimtim leo tumeamua kuja kuwatembelea wanafunzi wa shule hii. Lengo na madhumuni ni kuongea na nyie kwa sababu as you know sasa hivi kuna utandawazi sana. Sasa hivi najua hapo wanafunzi mna simu. Enzi zetu, enzi za ujima hatuna simu sasa hivi, lakini nyie mna simu. Mitandao mkiitumia vibaya jamani mtaanguka. Kwa hiyo kuna muda wa masomo na kuna muda wa kipaji, kwa sababu tunajua hapa kuna wasanii wengi wanajua kuimba, wana vipaji. Kuna wengine wanataka kuwa dokta, kuna wengine wanataka kuwa maraisi kama mama yetu. Wengi mloko hapa mna ndoto, si ndio? Lakini ukiwa na ndoto zako usipokuwa na discipline utafika wapi shoga yangu? Utafika wapi wewe? Lazima uwe na discipline kwanza, alafu kinachofuata ni kipaji chako. Kama unajua una kipaji, soma. Kama hapa mume wangu mimi hapa kasoma, lakini ana kipaji, si ndio? Hebu ongea na wanafunzi hapo mara moja.
I'm good. I'm good for education. For sure, I'm studying. Yeah, I was there.
Elimu gani? Elimu gani?
School like you. Eh?
Elimu gani?
Mimi nimesoma mpaka tumekuta kabisa gari limeandikwa school bus. Sijui naelewa. Kwa hiyo na elimu ya juu sana kiukweli. Masuala kujielezea kuamka asubuhi mpaka jioni naweza kujielezea. After wake up in the morning, I take my bucket, I go to the bath, I wash my body, brush my teeth. Umeona kipaji na elimu bwana. Nipigieni makofi. Wote sema Zunde, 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 Zunde.
Wow! Nasema nini? Unajua siku zote ili ufanikiwe kama walivyosema ni elimu. Sio elimu tu na usikivu. Sio mwalimu anasema A, wewe unasema B. B, we, mimi nimesoma. Nani anajua Kiingereza vizuri? Nani? Njoo aje mmoja.
Sogea mbele unaojua Kiingereza vizuri.
Njoo mmoja. Mimi naongea kwa vitendo.
Mbona mnakimbia tena?
Nani? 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 Nani anajua Kiingereza vizuri? Njoo aje mmoja.
Njoo, njoo mbele.
Mmoja, njoo, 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 njoo.
Njoo. Njoo mbele.
Acha uoga. Jamani, shule nzima hamna? Eh? Yuko wapi?
Mbona hatuoni?
Welcome for me, welcome for me.
Hapa mic.
Mpigane makofi. What is my name? Eh?
Your name is Masantula.
Okay. Yeah. Uliza swali.
Mr. Masantula, what is your favorite series?
What? Oh, series. Series zikuonekana kitimtimu, nenda kakae.
Sipendi mambo mengi. Mpigeni makofi. Sijui tumeelewana.
Vipi? Mko poa? Tunasoma lakini vipaji vipo. Mimi nimefurahi kwanza kukutana na nyinyi wadogo zangu. Kiukweli mmependeza na mnaonekana kweli elimu ipo. Kukopia siwezi. Mimi kikubwa tu cha kuongeza ni kwamba nilikuwa nataka niwashauri wadogo zangu kwamba kusoma tunasoma, vipaji pia tuvizingatie, lakini vile vile tukitoa vipaji tuwe na discipline. Discipline. Sawa? Nimesoma mimi. Napozungumzia discipline ni kwenye swala la, unajua unaweza ukawa na elimu ukawa na kipaji, lakini ukiwa huna discipline huwezi kufika popote. Watoto wanacheka, mimi Kiingereza changu cha UK jamani. Kwa hiyo tuzingatie kwenye swala la discipline, ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa na elimu yako ukawa na pesa lakini na kipaji, lakini kama discipline kwa Kiswahili ni nini? Nidhamu. Kama hauna nidhamu huwezi kufika popote. Sisi hapa mnavyotuona wote, tumeweza kufika sehemu ambazo tunahitaji kufika ni kwa sababu tuna nidhamu nzuri, tunajua kuongea na watu, lakini vile vile tumesoma. Lakini swala la pili, wadogo zangu, nataka kuwashauri kuhusiana na jinsi ya kutumia mitandao vizuri. Yaani inabidi muwe smart kiasi ya kwamba mnapoingia mitandaoni basi muweze kutuliza akili zenu. Tunajua vishawishi vipo vingi, tunaweza tukawa tuna date, japo sio ruhusa kwa sasa hivi kuwa na mahusiano, lakini inapotokea unapokuwa na mahusiano inabidi ujue jinsi gani unaweza ukatumia mtandao vizuri. Sio mtu anakupigia tu simu anakwambia bwana, babe, nataka unitumie video fulani, nataka unitumie picha. Hivyo vitu havitakiwi kuvifanya kwa umri wenu ama kwa kipindi hichi ambacho mpo shule. Kwa hiyo inabidi muwe smart kweli kweli, smart kwenye masomo, smart kwenye maisha, smart kwenye kila kitu ambacho unahisi kinaweza kikakupa mafanikio.
Lengo na madhumuni ni kuona wanafunzi mnasoma vizuri. Tunajua sometimes nyumbani mambo yanaweza yasiwe sawa, lakini sisi Mwenyezi Mungu katubariki, ametupa kipaji, tukaongezea na elimu, tunafanya vizuri. Kwa hiyo pale ambapo tutaona wanafunzi wanahitaji msaada wetu, tutakuwa pamoja na nyie. Kwa hiyo leo tutaanza kama wasanii wa Kitimtim, tutaanza kuwapa zawadi baadhi ya wanafunzi wa shule hii ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo kama umefanya vibaya, shoga yangu, hizo zawadi utakuwa unaziangalia hivi, hazitakuwa zinakuhusu. Ili siku nyingine ufanye vizuri tuje tukabidhi hizo zawadi. Au mnasemaje? Tunawapenda sana. Na leo tutasoma baadhi ya wanafunzi wa form 1 ambao wamefanya vizuri, ambao tutawakabidhi zawadi. Kusteti mata hamwezi. Kwanza mata ni nini? Naomba mgeuke hivi mpate picha pamoja na wanakitimtim. Hongereni sana kwa kufanya vizuri. We are so proud of you.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa.
Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.